Misha upande kule, piga ndege ile, control imeshiba. Azam FC kwenda kumimina cross ndani, nafasi kule inashindwa kutumika vyema. Kadi ya njano inatoka kwa mchezaji wa LindiMtwara. Control maridadi ndani ya box, kwenda kulisifu mpira vyema na kuachia mpira ambao umejazwa ndani, aliukamata kwa mkono kuunawa. Hawa ni vijana wadogo, kwa hiyo Kasimu Suleiman kiungo wa kati wa kikosi cha Azam FC, watu wawili tu katika eneo hili. Kasim Suleiman anawatanguliza Azam FC bao la mapema, wakitangulia. Wamefanya makosa LindiMtwara, inawagharimu. Mlinda mlango Saidi Saidi alihamishwa upande kabisa, amedanganywa. Anarejeshewa yule ambaye alitoa pasi mara kwanza, anaambiwa iache hapo, utaikuta kwa mbele. Jaribu kuchekecha sasa, na tupwa pasi, nafasi kwa Azam FC kambani. Jaribio ambalo limeleta faida kwa bao la pili likifungwa na Azam FC. Movement tu ambayo ama ile mikimbio, unaona kuna jambo linaenda kufanyika katika dakika hizi za mapema. Wamesharuhusu mabao mawili, kaenda kukwamisha mpira kambani. Arafat Masud alitikiswa mtu pembeni kule, akapimwa umri, ingali yeye ni mdogo kajikuta amezidiwa vile ambavyo mwalimu anavitoa na wao wanavipokea na kuvionyesha. Michezo follow na Azam FC, mwamuzi amefunika. Sasa wao walipata penalti ya bao la kwanza na hapa wanajibiwa. Ilienda kuvuta shati la mchezaji wa LindiMtwara katika zile sheria 17 za kandanda. Ameita sheria moja pale, imekubali ni penalti. Muharamu Stinye yuko nyuma ya boli. Muharamu Stinye, Bravo Bakari yeye alichokifanya ni kutazama kwa macho tu ule kambani. Muharamu Stinye, Bravo Bakari hakutaka kuruka bila kuthibitisha utaenda wapi, wakati kabisa mwenzake alikuwa mbele yake. Hapo ndo sehemu ambako alifeli jaribio ambalo lingeweza kunufaisha kupata bao la tatu. Na kadi ya manjano inatoka kwao LindiMtwara. Kokolo ambaye ameingia hivi sasa, Ahmad Kokolo. Ni mpira wa kutengwa ule kwenda kuchopo katika eneo zuri, wanautapu ni kambani, na inakuwa ni bao la tatu kwa upande wa Azam FC. Namna ambavyo goli imefungwa huwezi kuzania kama watafunga hivi. Ilianzishwa ile, Amos Nada akaenda kuuchopu mpira na mlinda mlango Saidi Saidi alikuwa tayari ameshatoka mbele kidogo ya milingoti yake ile, na Anthony Joseph anakwenda kukwamisha offside kwa mujibu wa line 1. Moja dhidi ya moja. Sasa ni wao Azam FC, jaribu kuchekecha kwanza, ya pili, nafasi kambani, chuma chende kwa Azam FC. Wametafutwa na wamepatikana. Walijitahidi kuanza vyema kipindi cha pili LindiMtwara, lakini sio sababu ya kuwazuia Azam FC. Wanasema tamba pande zako, pande zetu utambi, ndio kile kitu ambacho anakwenda kukionyesha hapa. Ilikuwa ni 1v1, akatikisa kibuyu kile, akaambiwa hakina gesi, kimetulia kweli kweli. Walikuwa ni walinzi wawili dhidi ya mmoja, kienda kufikisha mpira kambani. Anasonga mbele George Chande, ana kasi kweli kweli, pia na uwezo, amekati inside ndani ya box, achia pasi tamu kule, naam, kwenda kutabu mpira ndani ya kamba. Ni mipango ambayo imetoka mbali na imekamilishwa vizuri na Azam FC.
Umaridadi wa utengenezaji nafasi na umaliziaji, kwa maana ya utumiaji nafasi ambazo wamezitengeneza. Kila mtu anavimba akiwa nyumbani, wanasema mcheza kwao utunzwa, hata ukiwa unatikisika hivi. Mlinda mlango Saidi Saidi alitaka kuruka lakini